Kuna matukio ya vifo 31 tu mpaka sasa. Sasa hivi mpaka hadi tarehe 7 Machi 2022. Katika vifo hivi matukio 16 ni vifo tena pia vya watu kujinyonga, 16 kujinyonga. Je, watu hao walijinyonga kwa sababu zipi? Tumekaa hapa na viongozi wa dini, tumezungumza na sisi viongozi wa serikali. Kuna baadhi ya sababu zinazosababisha watu wanajinyonga, aidha kukosa haki zao. Na kuna maazimio ambayo sisi serikali na viongozi wa dini tumepeana ambayo yatasaidia sana kuondoa au kupunguza, badala ya vifo kama vilivyotokea katika mwaka 2021 kuwa 171 na sasa hivi kwenye mwaka 2022 kufikia tarehe 7 Machi 2022 vifo 31. Tunataka sasa vipungue, visiendelee kuwepo. Na ukiangalia katika vifo hivi 31, matukio ya vifo vitano yalitokana na ugumu wa maisha. Unatokanaje ugumu wa maisha? Je, kwa nini mtu afe kwa sababu ya ugumu wa maisha? Je, anafanya kazi anajishughulisha? Na unakuta ni muumini huyo huyo ambaye anaenda kwenye dhehebu fulani, aidha dini ya Kiislamu au ya Kristo. Yote haya tumeyazungumza na viongozi wetu wa dini. Tumepata ufumbuzi upande wa serikali na upande wa dini. Matukio mengine 6 yametokana na wivu wa mapenzi. Na unakuta sababu ndogo tu ambavyo dini zetu nazo zina wajibu. Kuta dini kama ya Kikristo ina jumuiya zake, imeshuka mpaka chini. Kwa hiyo elimu ikitolewa na viongozi wetu wa dini kupitia utaratibu walionao mpaka kwenye wilaya zetu, vitongoji vyetu, basi wivu wa mapenzi hautakuwepo kusababisha vifo. Na matukio mengine ya vifo vitatu yatokana na migogoro ya ndoa na familia zao. Nao hivyo hivyo nayo inahusisha pia upande wa dini, upande wa serikali. Tuna wajibu sisi kama serikali, kama kuna mgogoro wote ambao umefikishwa kwenye vyombo vyetu, aidha polisi, ina wajibu kuona imeshughulikia yale matukio yamemalizika kwa muda na watu wamepata haki, au kwenye vyombo vyetu vya sheria. Na sisi serikali tumejipanga vizuri sana kuona migogoro yote ambayo imefikishwa kwenye vyombo vyetu vya kisheria basi vinashughulikiwa au katika ofisi zetu za serikali, kuwa mkoa, kuwa wilaya, mpaka ngazi ya chini huko, basi tushughulikie. Wananchi wote wapewe haki kwa muda na kwa wakati, na ufumbuzi upatikane haraka. Na kama kuna tukio linalohusiana na mgogoro wa ardhi, basi kama ni wilaya, basi kamati ya usalama ifike kwenye eneo na kuona usuluhishi huu upatikane mara moja. Na kama kuna mwananchi ambaye wanagombania eneo, unakuta mwingine eneo sio la kwake, basi watapewa elimu na hatimaye mgogoro huu utaishia eneo lile na kuondoa kabisa watu kuuana, na mwenye haki atapata haki yake. Pia pamoja na kudhibiti madawa ya kulevya, kuna baadhi ya vikundi vinakaa vijiweni vinafuta madawa ya kulevya, hata baadhi hata pombe hizi. Kuna vilabu vya night club hizi ambazo hazina vibali au baa zinazidisha muda. Kwa na sisi kama serikali tutasimamia muda ambao umepangwa na serikali yetu ambapo kisheria katika ufanyaji wa biashara za vileo. Na hata wale wanakaa kwenye vijiwe na kuvuta bangi, sisi serikali kupitia jeshi letu la polisi litavishughulikia hivyo vijiwe vyote na hatimaye kuondokana na jamii ya namna hiyo katika mkoa wetu. Pia na hivyo hivyo kwenye upande wa dini navyo, kwa sababu ni wale wale waumini wao, wengine unakuta Muislamu, mwingine Mkristo, ndio wanatenda makosa hayo. Sisi serikali tumejipanga vizuri.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.